Haleluya. Mnaona hata tukiwa hivi karibu hata. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu awabariki waimbaji, akawajaza mafuta mengine mengi sana kwa utukufu na heshima yake. Haleluya, watu wa Mungu. Tunamtukuza Mungu kwa neema na kibali alichotukirimia. Tumepata mahali sahihi pa kulilia. Tumepata mahali sahihi pa kufanyaje? Pa kulilia, kama mstari tuliosomewa Zaburi ya 102. Kilio changu kifanyeje? Kikufikie. Amen. Mtumishi ametuuliza swali zuri, tunaliliaga wapi? Mara nyingi tumekuwa watu wa kulia kwa watu. Wengine wanaenda kulia kwa ndugu ukitegemea msaada. Naenda kueleza mambo yako yaliyokusibu kwa rafiki. Lakini hapa Daudi anatuambia maombi yafike na kilio kifike kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Somo nilisema jana tutakuwa tutashughulikia mipaka ya kifamilia. Mipaka ya kinini? Na niliambiwa ni wiki la maombi ya nini? Ya familia. Wakati nimetoka kuongea na mtumishi siku hiyo, ananiambia, nilikuwa njiani natokea Dodoma. Kaambia ngoja kwanza nifike, labda nielewe kama hii ratiba ipo au haipo. Lakini kilichokuja kwenye akili yangu kwa haraka sana, neno mipaka ndicho kitu kilichokuja kwa haraka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kushughulikia mipaka ya kifamilia. Ninapozungumzia mipaka namaanisha nini? Tukisema mipaka maana yake nini? Au mipaka ya kiroho, maana tuzungumzie mipaka ile ya kuna Wachaga hapa? Wachaga wapo? Kuna Wahaya? Wahaya wapo hapa? Wapo? Wainue mkono basi niwaone. Kieo unakijua? Kila mnano kimanya huwa tunaweka kwenye mipaka kwa ajili ya nini? Wachaga mnaita manini? Masale. Ndio hiyo hiyo lugha moja na ni kimti kimoja, lakini kila kabila ina namna inavyoita. Tunawekaga kwenye mipaka yetu, au wengine wakiwaga na maugomvi yao nini na nini na nini, huko kwa Wachaga wana kamila kao wako kinawekwa ili watu wasiendelee kugombana, sio? Sasa sisi kwetu kinawekwa kwenye mipaka ili ionyeshe mwisho wa shamba la fulani ni hapa. Amen. Kwa unapozungumzia mipaka ya kiroho ni kitu unachowekewa kukuzuia kuendelea. Kama ambavyo ninawekewa hicho si masale, kwetu tunaita kila mla, ili kuzuia wakula asiingie kwa huyu na huyu asiende. Ina maana kinanionyesha kwamba mwisho wangu ni hapa. Sasa mipaka ya kwenye ulimwengu wa roho na yenyewe iko hivyo. Wewe mwisho wako ni haleluya. Wakati mimi ninachojua, Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Mwanzo, imeniambia nimepewa baraka nizae na kuongezeka. Lakini mipaka ya kwenye ulimwengu wa roho inaniwekea limit kwamba sitakiwi kuongezeka, inanipa stop. Jana tulisoma kwenye kile kitabu cha Ayubu, hiyo Mwanzo niliyosema ni Mwanzo 1 kuanzia 26 mpaka 28. Alipomuumba mtu kwa mfano na sura yake, akambariki, akasema zaeni mkaongezeka, akatupa kumiliki, kutawala. Sasa tunajikuta badala ya kuzaa, unaweza ukazaa lakini usiongezeke, ukadumaa. Unaweza usitawale ukatawaliwa.
Tunakuona unatembea unakuja kanisani lakini unatawaliwa, kuna vitu vingine vinakutawala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ayubu anatuambia alifanya wingu kuwa vazi na giza kuwa nguo ya kufungia. Akaweka amri yake akasema, utafika mpaka hapa lakini hautapita. Ina maana akaweka nini? Lakini cha kujiuliza, alifanya wingu zito kuwa vazi na giza kuwa nguo ya kufungia. Akaweka amri yake akasema, akawekea makomeo na milango akasema. Milango anayosema, tufungue hiyo Ayubu 38. Sije tukajikuta tunasema vya kwetu. Ayubu 38. Ayubu 38 mstari wa Ayubu 38 mstari wa 10. Ayubu 38 mstari wa 9, nitasoma mstari wa 9, wa 10 na 11a. Anasema, nilipofanya wingu kuwa vazi lake na giza zito kuwa nguo ya kufungia, nikaagiza amri yangu, nikaagiza amri yangu. Aliagiza yeye amri yake, akasema, nikasema, nikaagiza amri yangu, nikawekea makomeo milango. Hii milango ni ya kwako, lakini mimi ninapokuja nakuja na komeo ambalo si lako. Huu ni mlango, sio? Mimi sijui mnafungeje hapa. Ninapoukuta uko wazi, na maana tuko huru kuruhusu vitu vifanye nini? Atakayekuja anafanya nini? Sasa mimi nikija, ninajua huo mlango una funguo. Nyinyi ndio mnajua funguo zake ni zipi. Hata kama kuna sijui ni nini, nyinyi ndio mnaojua. Ninapokuja katika mlango ambao uko wazi, ninakuja na komeo la kwangu mimi usilolijua na ambao ufunguo wewe hauna. Ninaweka hapo, ninafunga. Nikishafunga ninasema utafika mpaka hapa, lakini hautapita. Akawekea makomeo na milango, akaagiza amri, amri, utafika hapa lakini kupita subiri kesho. Mlango unao ni hiyo biashara, mlango unao ndio hiyo kazi, mlango unao ndio hiyo elimu, mlango unao ndio hiyo ndoa, mlango unao ndio hiyo kampuni. Lakini anakuja anawekea komeo, anasema utafika hapa lakini hautapita. Kila mtu anapoanzisha kitu anatamani kisogee, kikue. Hakuna anayeanzisha biashara akategemea ibaki katika kiwango hicho hicho duni. Kama nilianza na mtaji wa 100,000, kila ninapouza nategemea nipate matokeo, lakini ninapopata faida, labda nimeanzisha biashara ni 100,000, mtaji wangu faida imekuja, nimepata 50,000 ni faida. Kwa kuwa kuna amri ya kwamba atafika hapa lakini hatopita, kwa sababu adui anajua faida ya 50,000 nitatoa fungu la 10 na baki na 45,000. Mtaji sio tena 100,000, nishaenda kwenye 145,000. Nikienda kuuza nitazalisha zaidi. Sasa angalia, nimepata faida ya 45,000 ndio nitakiwa niongeze kwenye mtaji. Mtoto anarudi shule ni mgonjwa, anakimbizwa hospitali. Akikimbizwa hospitali anaambiwa dawa na vipimo na nini, tunatakiwa kupata 60,000. Mtaji umeongezeka, umepungua? Utafika mpaka hapa, lakini nitafanya nini? Taenda kukopa kwa mama fulani niazime kwenye kikoba, nitakopa. Si wapi nitakopa, nitafanya biashara. Wateja sio kwamba hawajaja, wamekuja, nimeuza, nimepata faida yangu 100,000, 200,000. Unatoka tu, mtoto amefukuzwa shule, unatoka tu, msiba kijijini, na wewe ndio wanakusubiri nyumbani utume hela. Utafika mpaka hapa, lakini hautafanya nini? Mipaka inakuzuia usifanye nini? Siende. Wewe ni hapo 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 hapo.
Saidiane kule, sijui nifanyeje, unaenda kukopa, unaingia tena. Kuna mpaka. Kitu cha kwanza, kuna amri. Licha kabla ya kwenda kwenye amri, kuna wingu zito, kuna giza, kuna komeo, kuna amri, kuna mpaka. Utafika mpaka hapa, lakini hautapita. Kuna zuio kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kitu cha kwanza kabla ya kudili na hivyo vitu, unatakiwa uelewe jambo hili. Ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu kuu ngapi? Mbili. Ulimwengu wa roho wa nuru na ulimwengu wa roho wa giza. Kwa hiyo kama ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu kuu mbili, ulimwengu wa roho wa nuru na ulimwengu wa roho wa giza, ulimwengu wa roho ni mfano wa ulimwengu wa mwili. Yaani ulimwengu wa roho ule usioonekana ni mfano wa ulimwengu huu tunaouona. Kwa hiyo kama kwenye ulimwengu wa roho kumegawanyika sehemu mbili, na huku tunakokuishi sisi ni mfano wa kule, ukae ukijua huku tunakoishi duniani tumegawanyika watu wa aina. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tumegawanyika watu wa pande ngapi? Sawa. Anaposema nikaagiza amri yangu, hayo ni maneno ya mnyama, ni maneno ya mtu? Mtu au mwanadamu anazungumza, sio? Narudia tena, ulimwengu wa roho umegawanyika sehemu. Kwa hiyo kama ulimwengu wa roho umegawanyika sehemu hapa, unakusapoti kwa kukupa nguvu ambazo tulipewa za Roho Mtakatifu, ziko na nguvu za giza. Amen. Ndio maana huyu anasema nikaagiza amri yangu. Ina maana anaposema nikaagiza, kuna aliyekuwa anapewa maelekezo kwamba nakutuma, hakikisha unamfuatilia mama huyu. Siku nikikuta ametoka hapa, mimi na wewe. Ulimwengu wa giza umetangaza kazi, umekuja kukuajiri. Kazi yetu ni kudili na mama kwa sampuli yoyote, tunadili na huyu. Sasa aje atoke hapa, tunakuja kukuuliza wewe. Kazi ya ulimwengu wa giza unakuja kukufadhili wewe kwa kukupa nguvu ambazo zitakusaidia kudili na. Ndio maana nasema nikaagiza amri yangu. Amri imetoka kwa mkuu, imekuja kwako, udili na huyu. Tunaelewa? Tunaelewa watu wa Mungu? Naongea hayo ili utakapoingia kuomba uelewe unaombaje. Usiombe vya mbuzi. Yaani unajua dagaa jana waliishi. Baba unaelewa. Hakuna hapa. Hakuna hizo habari. Hizo za mchuzi dagaa sio ni nini? Haleluya. Ukawa ukielewa unadili na kitu ambacho kimeshikilia hatima. Kwa kama kuna dili na kitu ambacho kimeshikilia hatima, hapo nivuta nikuvute. Kama nivuta nikuvute, usije ukafikiri aliyeshikilia. Nikikunja hivi ngumi, jasho lazima likutoke kidogo mpaka unikunjue vidole nifanye hivi. Sasa aliyesema nikaagiza amri yangu alitoa maelekezo. Yesu Kristo alitoa maelekezo. Enendeni ulimwenguni kote, ametoa oda. Sisi tunapata na ametupa nguvu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu zinazotusaidia kufanya haya yanayotokea. Sio sisi tutaonekana sisi, lakini iko nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Utamwona mchawi amepaa, sio yeye, iko nguvu itendayo kazi ndani mwake kwa uwezo aliyopewa kwa kudhamini ile kazi. Sasa Wakristo wa siku hizi tumeishia kuishia tu machozi, kuomba, tunaomba mavitu malaini malaini, wakati vya kwetu vimeshikiliwa namna hii. Wanacheka. Nilikutana na mtu mmoja, kazi yake ilikuwa ni kubwa mno kuzimu. Yaani watoto wadogo, sasa Au naweza kusema hawajaelewa kitu. Hawa miaka 10 kushuka chini hawezi kumwangalia hivi usoni, hawezi. Yaani hata mtu mzima unamwangalia kwa kuibia. Haya macho yani mpaka kuzunguka huku ni meusi. Anakuambia miaka 22 sijawahi kulala usingizi. Ndugu yangu nalala kuanzia saa 2 mpaka saa 2 asubuhi. Yuko nini? Yuko kuzimu. Sadaka yake yeye kwa wiki ilikuwa ni watu 150 kwa wiki. Nimezaa watoto wawili kuzimu. Nazaa na malkia wa bahari, ni mwanaume. Akawa ananipa siri mpaka nikaogopa. Akaniambia, nasema Wakristo laiti mngelijua hii siri, mngeamka sana. Kila nyumba ya Mkristo ina antena, uione usiione iko. Kuna kamera kwenye nyumba yako, uione usiione iko. Na hicho kitu Roho Mtakatifu alikuja kunithibitishia kabla sijajifungua mtoto wangu huyo mdogo. Kila nikibeba mimba zilikuwa zinaharibika. Zinaharibika, sielewi nini kinatokea. Lakini sasa yule mtu akati akinipa siri nini kinafanyika? Wewe mwanamke unaweza usijijue kwamba leo mimba imetungwa, lakini kuzimu inajua na inajua huyu aliyetungwa ni wakazi gani. Kama wanatafuta namna gani watakudaka vitashindikana, tutumie gia gani ya kwenda pale. Atapita mtu hujawahi kumuona nyumbani kwako, anauliza njia au anaomba maji. Unaona tu ni mtu alikuwa amechoka na safari, naomba mnaweza mkanisaidia maji ya kunywa hapa au kumbe yuko kazini, ile kamera ina seti inamsaidia kuelewa kuna kitu, yuko kazini. Lakini sisi nani, ni mtu tu amechoka huyu, mpe maji anywe. Hey, watu wa Mungu, amka. Amka. Tutoke usingizini. Tutoke usingizini. Anasema unakuta Mkristo anaomba, anadai haki yake, na ni kweli hii haki ilitakiwa niwe nayo toka Januari. Sasa hivi tunaenda kufunga mwezi wa 3, bado mtu anaomba amekaa, Baba, katika jina la Yesu naomba ile hela, unajua mtaji wangu umeyumba. Anasema tunaangalia, tunacheka. Nilimpenda sana, ameokoka sasa. Yaani ukimuita hapa kwenye maombi akikuta umekaa atakulipua kibao bila kujali ni mzima au unaumwa. Anajua nina hasira kwa sababu ninaelewa. Anasema huyu mtu aliyekaa chini si kwamba hana shida, si kwamba hana vitu vyake vilivyokamatwa, lakini haelewi, bora nimzibue tu nimwamshe. Anajua kwa nini? Wanaweza wakakamata jina au jiwe wakalipa jina lako. Unaitwa nani mama? Rehema. Huyu ni Rehema, yuko hapa. Tunamweka hapa. Rehema amezungukwa na walinzi huyu. Karatasi labda iko hapa au jiwe. Nimeagiza amri yangu atafika mpaka hapa, lakini hatafanya nini? Hatopita. Huku kuna kithibitisho hapa kinamwakilisha Rehema. Wamelindwa na walinzi, wamesimama wanalinda. Rehema ndio huyu anaomba apewe ile haki yake aliyotakiwa kupewa toka Januari, anasinzia, walinzi wanacheka, yani wanabaki kukuangalia. Siku ukija ukakutana na fire, natuma moto, makombora. Wale ni makombora yanakwenda kihalisia, wanapigwa, wakishapigwa wakagaragara, ile karatasi au ile jiwe linapotea. Sasa yule aliyetoa oda anaanza kudili na aliyowapa kazi. Tulisema hatoki hapa. Kwa nini ametoka? Mbona hayupo? Maana kitendo cha kupotea kule walikokuweka ina maana wewe huku umepata kapeka, umefanya nini? Umeanza kuvuka sasa. Biashara uliyofungua wateja wameanza kuja. Lakini tumejikuta watu wa Mungu tunaishia tu Baba samehe, Baba rehema, Baba. Ni kweli tunatakiwa kuomba neema, lakini nyanyuka, walioshikilia vitu vyako hawajashikilia kirahisi. Anasema kwenye kitabu cha Ezekieli 11 mstari sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza ina mistari 11. Anasema enendeni wawekeni alama. Wakaagizwa na wengine waondoke na silaha. Anasema nendeni mkaanzie patakatifu. Wapi? Kanisani. Situdanganye kwamba nimemluteri mimi nasali na nimepata kipaimara. Watakufuata huko huko kabisa. Nimeokoka, ndio maana jana nilisema usitudanganye na Yesu aliyeokoka toka 80 na ngapi, sijui 90, sijui tunamtaka wa leo.
Fresh. Yaani uwe na uhakika kwamba hata akija sasa hivi hapa nakwenda. Nafikiri jamii, mimi najua Mkristo, yani toka baba yangu babu yangu Reueli alikuwa akikutana na Isaka anamwambia mimi ni Mungu wa baba yako. Kwa hiyo sina ushirika na wewe, tengeneza na mimi niwe na wewe. Amekutana na Yakobo anamwambia mimi ni Mungu wa baba zako, nitengeneza ili na mimi niwe na wewe. Vya babu yangu alikuwaga hivyo havipo. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tuamke. Tuamke tuombe. Vitu vyetu vimeshikiliwa. Anasema anzieni patakatifu, uweni wala msione huruma. Ua. Utasoma mwenyewe hiyo mistari kama haipo kesho nikija uniulize. Anasema hivi, uweni wala msione huruma. Na wakaenda wakaua. Waliporudi wakasema tumefanya kama ulivyotuamuru. Yaani ule mstari wa mwisho unanitiaga hasira. Tumefanya kama ulivyotuamuru. Waliamuru kwenu iweje? Waliamuru kwenu mueje kwenu? Wataolewa lakini wataachika. Wataolewa baada ya miezi mingapi? Mara kufa. Wataolewa lakini hawatapata watoto. Yaani utakwenda lakini hapa uvuki. Mimi napendaga nikiwa nazungumza vitu vya namna hii, ili kale kakawivu na kaukichaa kidogo huku ndani kachochewe. Utoke hapa tulipo ninapozungumza, anza kutembea kwenye ulimwengu wa roho. Nenda kwenu, nenda kwa kaka zako, wajomba zako, mama zako, na yaani ukishaenda huko ukatazama jinsi mlivyo, utanielewa ninachozungumza. Amen. Kwa hiyo hata tukisema tuombe, utaanza kuomba unawaza lipstick sio italoa hii sio. Hapo ndio hata kama nitakula sitaelewa nimekula au sijala. Sitajua sio machozi yalitoka sio hayajatoka sijui. Madam mimi ninachojua aliyeshikilia vya kwangu haviachiki. Hiyo mipaka walioiweka ifanye nini? Iondolewe. Haleluya. Haleluya. Milango tunayo, tunaishia kuanzisha tu vitu. Mbona havikui? Hizo biashara zenu mnazofunguaga, mbona haziendi? Jamani, hata kama wanawake siku hizi tuna biashara za kwenye pochi, hata kama ni za kwenye pochi, badala ya mtaji kukua, unashuka. Ulikuwa unaenda unachukua vitenge 10, sasa hivi unaenda kwa viwili mpaka usubirie Lydia atakapokuambia mimi niletee kama hiki, nitumie picha. Tuletee tuone mambo yako hapa, tuseme mimi nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Ubadilike, sio tu upo tu. Badala ya kwenda mbele tunarudi nyuma. Hata kama unauza wanja na lipstick viongezeke. Nilianza na 50,000, sasa hivi namshukuru Mungu naenda 200,000. Tutatoka kwenye pochi tunakuwa na frame. Lakini baada ya kwenda mbele tunarudi nyuma. Na sasa tunaorudi nyuma, watuulize tuna madeni kama serikali. Kwa sababu tunavyovifanya haviendi, ila vinatula sisi, yani vinatufilisi. Sasa tunatamani kufurukuta tena, tunaenda kukopa. Tena unakopa, wakati mwingine unakopa unalipa huku. Ukisha lipa huku unasema sio tena niende nikamkope mama nani nipe kidogo, anakupa unaenda, badala ya kukua tena vinaisha. Hiyo kazi nilikutana na mtu mahali ananiambia yuko kwenye hiyo ofisi miaka 11. Amesoma ana degree, lakini wamekuja wenye certificate. Sasa hivi ni mabosi kwake, yeye mwenye degree yuko hapo. Utafika mpaka hapa lakini haupiti. Sawa, umesoma, hatuna shida, tutaona. Utasoma utamaliza, tutaona hiyo kazi kama utaiona. Kuna baba mmoja alikuwa ni dereva taxi. Tunajua maisha ya kufanya hiyo biashara ni kwamba ni biashara ya ndogo ya kawaida sana. Akawa anasomesha, alizaa watoto wake wa kupishanisha sana. Wakati mtoto wa kwake wa kwanza anamaliza form 4, hivi vingine ndio viko chekechea. Kwa hiyo moyoni mwake akawa anasema, kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu nimepambana na huyu. Siku akimaliza huyu akasoma akamaliza akapata kazi, mimi nitaacha hii kazi, atasomesha wadogo zake, kwa sababu si wamepishana sana. Na kweli kijana alikuwa vizuri, akasoma chuo akamaliza.
Kaenda kwenye swimming pool. Wakati wameingia kwenye swimming pool, mwenzao alitoka akiwa maiti, ambaye baba anasubiri asomeshe wadogo zake. Niambie sasa, ni wewe. Baba amevaa mpaka ulikuwa sio stori ya kuhadisiwa, ninamfahamu. Anavaa lakini anajinyima 500 mia ngapi aone kijana wake asome amalize, ili yeye apumzike aje asomeshe wadogo zake. Na kweli kwa namna mtoto alivyokuwa angepata kazi nzuri na familia yake ingebadilika, lakini shetani anasema utafika mpaka hapa, utasomesha, subiri. Kijana akafa. Mzee alikaribia kuwa kichaa. Wanakamata wanafunga kamba. Anataka kupanda kwenye teksi yake, yani anataka apandie hapo juu, akanyage kwenye boneti, anaingia kwenye gari. Unajua kwamba ndio hiyo, utafika mpaka hapa, lakini hautafanyaje? Na usiniambie kwamba sasa mimi kwa nini watanifanyia hivyo, kwa ajili gani? Daudi anasema wananitegea nyavu bila sababu. Twende tukakutane na Balaam na Balaki. Anasema nimewaona Waisraeli walivyotapakaa juu ya uso wa nchi, walivyo wengi, au hapana, watatumaliza. Njoo unilaanie watu hawa, njoo unilaanie. Walikuwa wamemkosea nini? Wingi wao, wameshaingia kwenye nchi tambarare. Pale unapoona wewe kwamba hapa sasa naanza kuchanua, naanza kwenda vizuri, naona mambo yanaanza kwenda, usikae kizembe. Yupo anayekutazama. Sikiliza, vita yoyote unayopigwa ya kimaendeleo sio wewe. Hatukupigi wewe Rehema. Kwa nini? Rehema huko hapa kwa ajili ya Mungu. Mungu anapokufanikisha, Kristo anatukuzwa. Kwa hiyo vita yoyote tunayopambana nayo ni kati ya falme mbili. Shetani anahakikisha kujionyesha ni Mungu mwenye nguvu, na Yesu anasema mimi ni Mungu mwenye nguvu. Na ndio maana wanaokwenda hapo, matangazo tunayoyasikia kila siku, mara Freemason, mara nini, mara vitu gani, angalia nini wanavyowaonyesha kuinuliwa kwa haraka, kuwavuta hawa kurudi kwao, ili kutuonyesha huku sisi tumefeli, huko ndo kuna kila kitu. Kwa hiyo ukiona unapigwa vita kuinuka, wanajua Mungu wetu huwa habahatishi, kwamba akikuinua amekuinua na hakuna majuto. Sasa ili iweje wakupige stop, kwa sababu wanaona wewe kama unajifanya unaomba, tumpige stop huyu asiende, kwa sababu kwenda kwake watu watamwamini Mungu wake. Ndio maana nakwambia usikae kizembe, mtu wa Mungu. Ukiamua kupiga na mateke, wewe kanyaga tu. Kama wanasema piga na piteni, anzieni patakatifu, yani anzieni kanisani, mpige na muue na wala msione huruma. Wewe unawahurumiaje kwani? Wewe unawahurumia kwa lipi? Yaani unawahurumia kwa lipi? Watu wa Mungu, wewe kama una huruma, jua kwamba utaishi maisha hayo hayo. Anasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na walionazo ndio watakaoteka. Kwa hiyo nguvu zinazomaanisha sio nguvu ni mkamate hapa mtumishi ni mkwide. Sisi tunakuidaga rohoni. Amen. Tutaingia rohoni, tutakwida mpaka kieleweke. Kuna tu vitu tunavyo, tunaishi nao wengine nyumbani, tunasali nao, tuko nao maofisini, wapo kwa kazi maalum, anakujua na sisi tusipokuwa na macho ya kuona. Unajua, mwambie mtumishi, unajua kile kiwanja changu nimeanza kushusha tofali, anasema aisee, hongera.
Ndio unarudi, badala ya kurudi ukapewa na pongezi, wanakuambia kwa nini kwanza, kwa nini ulienda ukaharibu? Unafukuzwa kazi. Sikiliza, Yona aliingia kwenye meli akasababisha watu watupe mizigo, hasara kubwa, bidhaa za watu, kama ilikuwa ni biashara za watu zikatupwa kwa sababu ya kamtu. Wanasema tujiulize haya mabaya yametukuta kwa ajili ya nani? Ndio maana nimekuambia tuko na watu na hautanijua wewe, shughulika rohoni, omba. Hautaniona na alama hapa nakwambia ni mimi ndio nasubiri nikuue sasa hivi. Hakuna, hautanijua. Lakini ukiwa na macho ya rohoni, kuna mahali ukianza kuzungumza sema Anasema walijipenyeza kwa siri. Wengine ni marafiki zako, ndio hao akina Yuda, ndio hao shosti wako, ndio mbeba pochi, ndio anayekwambia mtumishi, ukitaka kwenda mahali nikusindikize. Lakini walipotafuta namna ya kumuua Yesu, wakamuingia Yuda. Watamuingia rafiki yako unayemweleza eleza, anayekujua vizuri. Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu, haleluya. Kwa hiyo unapoingia kuomba, mpendwa wangu, yaani kuna wakati mwingine tunakutanaga na vituko, na naweza nikaviita vituko, sio mpaka nikasema laiti kama tungekuwaga tunafunuliwa hivi tukajua tukaona, awe watu ungekimbiana. Hakuna anayefurahia hata unywe haya maji ya 500 sio mia ngapi. Ufalme wa giza yaani unahakikisha uko na wewe Bennett, na nitakuja ni mzuri tu kwako. Kwa hiyo unapohakikisha ni kweli umeajiriwa, unaingiaje ofisini kwako kizembe? Ni ofisini kwangu nafungua mwenyewe. Sikiliza, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Ni kweli umepata frame, unataka kufungua biashara, usiniambie nimepata location nzuri. Unaweza ukawa una watu wengi na uko katikati ya Kariakoo, lakini badala ya kuona nguo na mapochi uliyobeba, tukaona nyaya za umeme. Unaweza ukaanzisha biashara hapa, kila kitu, vitu vya kwako vinaoza. Si kwamba umekosea, uko sahihi. Tunaenenda katika mwili. Anasema ingawa wanatembea katika uharibifu, majina yao yametiwa giza. Sasa nikija hapa nikatia giza, tia giza. Wewe unajiona uko hapa giza, tunakupita sisi, tunakupita. Tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ni kweli, ni ofisi nilifunga mimi mwenyewe, usiku ulikuwepo. Hivi ni hapa nilikuja nikamwambia mtu ameenda ofisini kwake, amepewa kukaimu nafasi ya mtu, akaingia na maiti ofisini. Wewe unaingia tu kirahisi rahisi. Anaingia na maiti, anaiketisha kwenye kiti. Kama maiti isivyoongea ndivyo na watu wote hawataongea, watakuwa chini yangu. Wewe unaingia kizembe tu. Unasubiri ukae hapo tu vizuri, usubiri tu ufanikiwe. Kakwambia nani mtu wa Mungu? Utafika mpaka hapa. Mlango ni wa kwako, si kwamba na mlango wamefunga. Unao na kitu unachokifanya. Jioji, mbona akiendi? Mbona akikui? Nimeagiza amri yangu, nikawekea na makomeo, nikasema hapa utafika, lakini kupita. Ay, ay, ay. Zaeni mkaongezeke, ndio utazaa, utaanzisha kitu, lakini kuongezeka unasubiri sana. Kushindana kwetu. Sasa jiulize hayo maswali. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita, hatufanyi vita. Kwa nini tufanye vita? Okay, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kuna kushindana kama hakuna cha kushindania. Si tunashindaniaga kitu eh? Na katika kushindana lazima aonekane mshindi. Wakristo, watu wa Mungu, marafiki wa Kristo wenzangu, tumemfanya Mungu wetu aonekane hana nguvu. Nataka nikutie hasira kuanzia leo. Hebu Dhihirishe Kristo wako kwamba anazo nguvu. Haleluya. Hata kama wanaloga katika ofisi zote, ifike mahali wanasema hapana, tumeloga lakini hapa hapana. Ni kweli huyu mtu anatupa shida, ni kweli jana tulimwendea, lakini tulipotaka kuingia ilishindikana. Kuna siku moja nilikuwa natoka mkoa mmoja kuja huduma, nilikuwa naunganisha naenda mkoa mwingine. Kituo changu cha kupumzikia ili nianze safari nyingine ilikuwa ni Morogoro. Nimepata hoteli, muda ulikuwa umeenda, kajiuliza napata chakula. Njiani nilikuja nimejibana, sema sitakula kitu chochote. Nimeingia kwenye hiyo hoteli nikamuuliza mtu nitapata chakula, akasema ndio. Unataka chakula gani? Nikaeleza nataka wali na samaki, niletee na maji makubwa. Akasema sawa. Nimeletewa chakula, nimefunua hivi, kinafuka moshi, yani ni chakula cha moto sana. Funza wanatembea wachooni, ubwabwa ule unajaa mapovu kama chakula kilicho chacha labda sio cha siku ngapi, lakini kinafuka moshi. Umekula vingapi wewe? Na nilikuwa na njaa ya kueleweka, yaani ile ya kueleweka, na hakuna mahali pengine unaenda kula. Samaki anafunza. Sasa nataka nikwambie kitu ambacho mpaka na mimi leo, mpaka leo huwa najiuliza. Kile chakula kilikuwa 10,000. Nimeagiza na maji jumla 11,000. Nikampigia, njoo chukua vyombo. Sikufunika. Nikampa hivi na nikampa hela. Hakuniuliza kwa nini hujala, hakukataa hela. Nikalala njaa. Asubuhi nikaliwasha, nikaendelea na safari. Nikasema hii ni kavu life. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hata wewe unayeenda ukajiamini kwamba ofisi si ya kwangu, nimefunga mwenyewe, duka ni la kwangu, nimefunga mwenyewe. Sawa, umefunga mwenyewe, lakini nini kinaendelea? Walipolala akapandwa maua. Ni nini kinaendelea kwenye familia ya kwenu? Mkoje? Mko wapi? Kaka zako wako wapi? Dada zako wako wapi? Okay, wewe ndio festival, wanaokufuata wana maisha gani? Wewe ambaye ni mkubwa tunakuangalia, ukoje? Baba zako mama zako waliishishije? Kilichokumkumba mama ndicho kina. Ayubu 38 mstari wa 10. Ayubu 38 mstari wa 9, nitasoma mstari wa 9, wa 10 na 11a. Anasema, nilipofanya wingu kuwa vazi lake na giza zito kuwa nguo ya kufungia, nikaagiza amri yangu, nikaagiza amri yangu. Aliagiza yeye amri yake, akasema, nikasema, nikaagiza amri yangu, nikawekea makomeo milango. Hii milango ni ya kwako, lakini mimi ninapokuja nakuja na komeo ambalo si lako. Huu ni mlango, sio? Mimi sijui mnafungeje hapa. Ninapokuta huko wazi, ina maana tuko huru kuruhusu vitu vifanye nini? Atakayekuja anafanya nini? Sasa mimi nikija, ninajua huo mlango una funguo. Nyinyi ndio mnajua funguo zake ni zipi. Hata kama kuna sijui ni nini, nyinyi ndio mnaojua. Ninapokuja katika mlango ambao uko wazi, ninakuja na komeo la kwangu mimi usilolijua na ambao ufunguo wewe hauna. Ninaweka hapo, ninafunga. Nikishafunga ninasema utafika mpaka hapa, lakini hautapita. Akawekea makomeo na milango, akaagiza amri, amri, utafika hapa lakini kupita subiri kesho. Mlango unao ni hiyo biashara, mlango unao ndio hiyo kazi, mlango unao ndio hiyo elimu, mlango unao ndio hiyo ndoa, mlango unao ndio hiyo kampuni. Lakini anakuja anawekea komeo, anasema utafika hapa lakini hautapita. Kila mtu anapoanzisha kitu anatamani kisogee, kikue. Hakuna anayeanzisha biashara akategemea ibaki katika kiwango hicho hicho duni. Kama nilianza na mtaji wa 100,000, kila ninapouza Nitafanya biashara, wateja sio kwamba hawajaja, wamekuja, nimeuza, nimepata faida yangu 100,000, 200,000. Unatoka tu mtoto amefukuzwa shule, unatoka tu msiba kijijini, na wewe ndio wanakusubiri nyumbani utume hela. Utafika mpaka hapa, lakini hautafanya nini? Mipaka inakuzuia usifanye nini? Siende. Wewe ni hapo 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 hapo. Unapata tena fedha nyingi tu, unaye labda ni milioni 10, milioni 20. Matatizo yakianza yanafululiza, ikifika kwenye ule mpaka uliowekewa, labda ni milioni 1, labda ni 900,000, labda ni 500,000, matatizo yanaisha. Unaanza kuwaza, sio nikope tena kwenye chama cha tusaidiane kule, sio nifanyeje? Unaenda kukopa, unaingia tena. Kuna mpaka. Kitu cha kwanza, kuna amri. Licha kabla ya kwenda kwenye amri, kuna wingu zito, kuna giza, kuna komeo, kuna amri, kuna mpaka. Utafika mpaka hapa, lakini hautapita. Kuna zuio kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kitu cha kwanza kabla ya kudili na hivyo vitu, unatakiwa uelewe jambo hili. Ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu kuu ngapi? Mbili. Ulimwengu wa roho wa nuru na ulimwengu wa roho wa giza. Kwa hiyo kama ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu kuu mbili, ulimwengu wa roho wa nuru na ulimwengu wa roho wa giza, ulimwengu wa roho ni mfano wa ulimwengu wa mwili. Yaani ulimwengu wa roho ule usioonekana ni mfano wa ulimwengu huu tunaouona. Kwa hiyo kama kwenye ulimwengu wa roho kumegawanyika sehemu mbili, na huku tunakokuishi sisi ni mfano wa kule, ukae ukijua huku tunakoishi duniani tumegawanyika watu wa aina. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tumegawanyika watu wa pande ngapi? Sawa. Anaposema nikaagiza amri yangu, hayo ni maneno ya mnyama, ni maneno ya mtu? Mtu au mwanadamu anazungumza, sio? Narudia tena, ulimwengu wa roho umegawanyika sehemu. Kwa hiyo kama ulimwengu wa roho umegawanyika sehemu hapa, unakusapoti kwa kukupa nguvu ambazo tulipewa za Roho Mtakatifu, ziko na nguvu za giza. Amen. Ndio maana huyu anasema nikaagiza amri yangu. Ina maana anaposema nikaagiza, kuna aliyekuwa anapewa maelekezo kwamba nakutuma, hakikisha unamfuatilia mama huyu. Siku nikikuta ametoka hapa, mimi na wewe. Ulimwengu wa giza umetangaza kazi, umekuja kukuajiri. Kazi yetu ni kudili na mama kwa sampuli yoyote, tunadili na huyu. Sasa aje atoke hapa, sisi tunakuja kukuuliza wewe. Kazi ya ulimwengu wa giza unakuja kukufadhili wewe kwa kukupa nguvu ambazo zitakusaidia kudili na. Ndio maana nasema nikaagiza amri yangu. Amri imetoka kwa mkuu, imekuja kwako, udili na huyu. Tunaelewa? Tunaelewa watu wa Mungu? Naongea hayo ili utakapoingia kuomba uelewe unaombaje. Usiombe vya zako, ndicho kilichokuzoa na wewe. Watafika mpaka hapa lakini hawatapita. Mama yetu sisi aliingia kwenye ujane akiwa na umri mdogo. Nilielewa kwamba alikuwa na umri mdogo kwa sababu niliangalia miaka aliyoolewa na wakati mpaka baba anafariki na akaachiwa watoto wengi. Sasa nikaa naangalia ile miaka, ule umri ulipofika, kile kimbembe kikaja kwangu. Kila saa ni roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti. Yaani ndio hiyo, mara misiba, mara naona nafuu, na Okay. Mama akiwa na mimba ya kwangu ya miezi 5, wakavamiwa na majambazi, wakamuua baba. Imefika mimi kila miezi ikifika nikiwa mjamzito, eka eka ya mauti kwa mume wangu. Hey, nikaambia shetani, sikia, hapa kuna mstari wa damu ya Yesu Kristo. Watoto wangu watazaliwa na watamuona baba yao, wataishi na baba yao, watalelewa na baba yao. Hiyo mipaka ninaondoa. Tutaishi kwenye ndoa na waume zetu, tutacheza kama Rebeka na Isaka, tutacheza kama Sara na Ibrahimu, tutacheza kama Yakobo na wake zake. Tutafurahia ndoa zetu, hakuna machozi wala misiba, hakuna majuto wala huzuni. Hiyo tunachora mstari wa damu ya Yesu. Sisi tunatoka na damu ya mwana kondoo. Ikiwa liko agano la kale, tuna uhakika iko damu ya agano jipya, damu ya mwana kondoo inayotunenea mema, kinyume cha maagano, kinyume cha misiba, kinyume cha magonjwa. Ni kweli baba zetu walikuwa na kansa, ni kweli walikuwa na sukari, ni kweli hawakusoma, ni kweli na mimi sijasoma, lakini mtu wa Mungu simama kwamba watoto wa kwangu watakwenda na vyuo vikuu watafika, watasomaje sijui, wanaye baba. Haleluya! Tukikaa kizembe tunakufa. Hujasoma. Sasa kwetu ndio tulivyo, hata hatujasoma. Sikiliza, hawakusoma wao kusoma wewe, lakini kwako inawezekana kuzalisha kizazi kipya. Haleluya! Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa. Ninaitangazia na kuzimu ielewe ya kwamba tumesema watoto wetu majina yao yatasikika mbele ya wakuu, majina yao yatatenda shuhuda kwenye taifa la Tanzania. Wakitafuta watoto walio bora, watoto wa kwetu watasomeka kwanza. Kwa nini? Wanayo chapa ya damu ya Yesu. Haleluya! Watasema we kwenu mbona mko hivi, kwenu ilikuwa vile. Mwambie sikiliza, ninayo password. Ilikuwa vile, hawakujua, ila mimi nimeambiwa nikikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, nipewe neema na neema ya kunisaidia. Ninayo neema ya kunisaidia wakati wa mahitaji. Unahitaji kitu gani? Mtoto wangu asome. Una password gani? Una uwezo gani? Ninayo damu ya Yesu ya agano jipya. Watakwambia umekosea namba, waambie ninayo jina la Yesu Kristo, ninabonyeza kwenye mahitaji yangu, itanipa haki, itanipa haki, itanipa haki. Wanasema kwenye hiki unachokitaka damu ya Yesu haiwezi kukupa. Waambie ninayo damu inayoninenea mema. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Haleluya! Unakufaje kizembe ndugu? Mimi sikatai, tumetokea huko, ni kweli maisha yako hivyo, lakini unaamua nini? Anasema kwenye Zaburi ya 2:8, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Ai, kumbe anakusubiri uombe, hatimaye uzidi kuwa hodari, mzidi kuwa hodari. Sio uhodari tu wa kujulikana mimi ni Mluteri, sijakataa. Baba Mungu awabariki wazazi na wazazi na wazazi waliotutengenezea njia ya kuitafuta mbingu, lakini ninachojua ninaweza nikawa Mluteri na nikafa maskini. Ninachojua kitakachonisaidia iko damu ya agano jipya, itanitoa kwenye maagano ya miungu ya ukoo wa babu na mababu, itanitoa.
Waliweka watafika hapa hawapiti, lakini kitendo cha kupasuka akaniambia nimepasua, nimetoa mipaka, ingia. Kwa hiyo kuingia ni mimi, sio yeye. Mnanielewa Kiswahili? Yesu alitupa tiketi ya kwenda popote tunapopataka. Kwa hiyo ni hiari yako au yangu kwenda au nibaki. Ninaweza nikawa na tiketi na nikachelewa basi likaniacha. Ulichelewa jana lakini leo utawahi. Haleluya. Walikuacha jana lakini leo watakutafuta, wataulizana yale maswali. Huyu ndiye aliyekuwa akiomba hapa, huyu ndiye aliyekuwa watoto wake. Tunajiuliza mbona hawajaeleweka, watoto wake watamuumbua, watoto wake kama watampa hasara hivi. Hata anavyohangaika kusomesha, anakopa mpaka na mikopo. Sikia, watawasikia kwamba hawa watoto ndio bora, wamekuwa bora zaidi yao, wamekuwa bora zaidi yao mara 10. Ndio mawaziri wale, ndio walioko kule chuo kikuu, ndio wale ni makatibu wa nchi, ndio hao marais wetu, ndio hao wachungaji, ndio hao watoto wa matumbo yetu waliotoka kwenye hivyo viuno, ndio hao. Ni kweli kwetu hajawahi kutoka mchungaji, wa kwako ndiye atakayekuwa wa kwanza. Hajawahi kutoka mbunge. Ninachojua tumbo la kwangu linao wafalme na malkia, linao makuhani, linao watu bora na mashujaa wa imani wametoka kwangu. Haleluya. Simama kwa miguu. Kuna mtu anajiuliza moyoni mwake,
Wako waliopewa maagizo, wapo ya kwamba watu hao hawatakaa waongezeke, ya kwamba watu hao hawatakaa wainuke. Tumewapiga stop. Yeye amesema tutaongezeka na kustawi sana na kubarikiwa na kuongezeka. Yeye abarikie kazi za mikono, anataka kuanzisha jambo jipya. Ni kweli familia izaraulika, lakini tunaanza upya na yeye.
Roho Mtakatifu, tuko hapa, tuko hapa. Robo shandarabako robo sikina darabako rapakaya dedebese horiandarabakoria robo sikina ma rapakoria.
Ndiyo Bwana juu ya hiyo familia, ndiyo Bwana juu ya huo ukoo, ndiyo Bwana juu ya hilo kabila, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana kwenye hiyo ndoa, ndiyo Bwana. Anajifariji nje, lakini moto alionao kwenye hiyo ndoa yeye ndiye anayejua. Na miungu ya ukoo inasema kwamba kama wengine waliachika, kama wengine waume wamekufa, huyu anajifanya ameokoka, anajifanya anasali. Tuone, tuone, tuone. Bwana anajua. Bwana anakuja kutembea na hiyo ndoa. Bwana anakuja kukuvusha kwenye hiyo boti, anakuja kukuvusha, maana umemwamini, umesimama kwa ajili ya familia, umesimama kuanzisha msimu mpya kwenye familia ya kwenu.
Karabako. Sema Bwana Yesu, naomba urudie na mimi maneno haya, rudia na mimi maneno haya. Nguvu za Mungu zipo kutusaidia mahali hapa, kwa hiyo uwe free tu, yani ujiachie. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, asante kwa kunikumbuka, asante kwa kuniangalia, maana umesema toka mbinguni umeiangalia nchi ili ukuone kuugua kwake aliyefungwa na kumsaidia aliyeandikiwa kufa. Ee Bwana, ninakushukuru kwa rehema zako. Ninasimama mbele yako e Bwana na damu ya Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema juu ya kila roho ya uharibifu iliyoshikilia maisha yangu, iliyofunga hatua yangu, chanzo cha hii mipaka iliyowekwa kwenye familia yetu, kwenye maisha yangu, ninasimama na damu ya Yesu, maana umesema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Nami namwaga damu
Na iachilie hiyo damu ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite. Haya, anza kupeleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu ya Yesu, peleka kwa watoto, peleka kwa uzao wa kiume, peleka kwa watoto wa kike, peleka kwenye hiyo biashara, peleka kwenye hiyo ndoa, peleka, peleka kwenye afya, peleka kila mahali. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya agano jipya ipite, hiyo damu inayoondoa mipaka, inayoondoa mazuio, inayotutoa mahali tulipokamatwa, hiyo damu ya Yesu Kristo. Kangorobos Robo shandarabakora Riko robo shandarabasaka Rapa koria mandarabasaka Riko robo shanda Kandorobosaka Riko robo shandarabasaka Kora pashanda Robo sikirimando Robo koria Riko robosaka Rapashanda Manda rabasaka Riko robo shanda rabakoria Riko robosaka rabakoria Rapasaka Riko robo shanda Riko robo shanda rabakoria. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, toka! Achia hatima ya mtoto huyu, achia maisha yake, achia, achia kwa damu ya Yesu. Hiyo mipaka mliyomwekea, hizo mbegu mlizompandia, na ng'oa kabisa, na ng'oa kabisa, na ng'oa kabisa. Pando asilopanda Baba wa mbinguni, tunang'oa sasa, tunang'oa sasa, tunang'oa sasa, tunang'oa. Toka, toka, toka! Achia, achia mtoto huyo, achia viuno, achia hii mbegu, achia hii mbegu, achia hii mbegu, achia hii mbegu. Tunakata, tunakata, tunakata wa muunganiko wa kipepo tunaukata kwa damu ya Yesu. Kwenye hizo madhabahu na miungu ya kwao, pande wa baba, pande wa mama, tunabomoa, tunaharibu, tunamtoa kwa damu ya Yesu. Tunapeleka damu ya mwana kondoo kwenye hilo shtaka, kwenye hayo madai walio nayo, tunamkomboa na damu ya Yesu Kristo. Tunavunja huo muunganiko kwa damu ya Yesu. Pande wa bibi, pande wa mama, pande wa bibi, pande wa mama, pande wa bibi, pande wa mama, tunakata, tunakata wa muunganiko. Hiyo roho ya kuzalia nyumbani tunaikata kwa damu ya Yesu. Tunaharibu nguvu za giza na hiyo mapepo, mwachie hiyo miungu migeni, hiyo miungu ya ukoo, kwa damu ya Yesu tunaharibu kila roho zote, toka, mwachie kabisa, mwachie, mwachie, mwachie kwa damu ya Yesu. Kora, peleka damu, mtu wa Mungu, peleka, peleka, peleka. Damu ni nyingi, nyingi mno, haijawahi kuisha. Wewe mwaga, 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 mwaga. Wengine wamepandiwa mapando ya presha, magonjwa ya moyo yalianzia kwa babu, yakaja kwa baba, kwa mashangazi. Hayo magonjwa ya moyo, hayo magonjwa ya moyo ndio mipaka tumewekewa, ndio mipaka tumewekewa. Yes, tunaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Tunakomboa, tunakomboa, tunakomboa kwa damu ya Yesu. Hiyo miungu, hayo mapepo yanayowinda, yanayofuatilia mbegu ya kiume, kwa damu ya Yesu, toka, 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 aachiliwa kwa damu ya Yesu. Ndiyo kandarabakori robo sakarabashana, ndiyo moto upite, hiyo miungu ipigwe, hiyo miungu ipigwe, hiyo miungu ipigwe. Tunaipambanisha uso kwa uso, tunaipambanisha. Falme wa Mungu, falme wa Mungu tunaupambanisha na ufalme wa giza, tunaupambanisha. Wapigwe, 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 wapigwe. Waliokamata hii familia, waliokamata ndoa, walikamata ndoa, wamekamilia ndoa, wamekamata familia, wamekamata uchumi, wamekamata uzao, kwa damu ya Yesu. Moto upite, moto upite, moto upite, moto Kandarabasa. Koroboshakarabasa. Mandarabako. Ndiyo, ndiyo. Inaondolewa, inaondolewa, inaondolewa. Peleka damu ya Yesu. Fungwa kwa minyororo, waburuzwe, wapigwe. Jeshi la Bwana lipite, malaika wa vita, malaika wa Bwana wapite sasa. Mahali tulikokamatwa, mahali tulikoshikiliwa, walikotukamata, walikotaja na majina yetu, wakatuwekea mazuio. Ndoa zetu zinaachiliwa, biashara zinaachiliwa, watoto wanaachiliwa, afya zinaachiliwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Koria mandarabosa, koria mashandarabako, riko robosaka, korobo shandarabako, korobo shandarabako, riko robo shandarabako, mando robosaka, kandarabako. Ndio mliyepewa hayo mamlaka, mliyepewa hayo mamlaka, mliyepewa hayo mamlaka, mlioinuliwa kufanya vita, mlioinuliwa kufanya vita kwa mamlaka ya jina Yesu. Toka, achia maisha yake, achia maisha yake, achia hatua zake, achia,